Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii JB Madai wa Kanisa la Uponyaji Tanzania. Leo tena niko na ujumbe ninaokuletea, niko na somo moja zuri ambalo linaweza kusaidia maisha yako. Lakini nikuombe kwamba unapopata ujumbe huu, fanyika baraka, fanyika balozi kwa mtu mwingine, share kwa watu wengine, like pia, comment hapo chini, tumia watu, share linki hii, watu wengine wabarikiwe. Somo kama haya yamekuwa baraka kwa watu wengi. Siku moja nilikuwa niko nafanya maombi na watu fulani, katikati yao mtu mmoja kaniunganisha na mama mmoja. Yule mama amekuwa na kifungo cha majini, kila inapofika usiku anavamiwa na watu wanasema asiowajua, wanambaka. Mama amekuwa akiishi maisha mateso, anapata maumivu makali, lakini kumbe msaada ulikuwepo. Alipopata habari zangu kutoka kwa mtu mmoja ambaye nilifanya naye maombi, nikamfanyia mama yule maombi, amefunguliwa mpaka leo yuko huru. Kwa hiyo kuna jambo ambalo kwako unaweza kuona ni rahisi, unaweza kuona la kawaida, lakini kwa mtu mwingine likawa ni gumu. Kwa unapokutana masomo kama haya, maombi, unapokutana na jumbe mbalimbali zinazoweza kwenda kuwasaidia watu, share kwa wengine, washirikishe marafiki zako, na Mungu wa mbinguni atabadilisha maisha yako. Namba zangu za simu ni 0760 73 79 86. Kwa walioko nje ya Tanzania utaondoa neno sifuri, utaweka kodi, utaanza na neno plus 225 225 760 73 79 86. Mungu wa mbinguni awabariki. Niko nafanya pia huduma za maombi kwa mtu mmoja mmoja, nafanya huduma kwa njia ya mtandao. Unaweza kunitafuta, tafute inbox me nipate kuomba na wewe kwa habari ya shida yako, na Mungu atakusaidia na kukupigania. Leo niko na ujumbe wenye kichwa kinachosema nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Somo langu lina kichwa kinachosema nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Daudi ni nani? Nianze na Daudi. Daudi ni nani? Daudi alikuwa ni mtu aliyetoka maisha ya chini. Mungu akamuinua kutoka chini kabisa. Alikuwa ni mchunga ng'ombe, mchunga kondoo, kachungaji kabisa, akajasoma. Mungu aliweza kumuinua akamfanikisha, akawa ni mfalme. Daudi ni nani? Daudi ni mtu anayesaidiwa na Bwana. Daudi ni wewe, mtu uliyeokoka, unayeamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ni Daudi. Unayesikia sauti hii ninapoongea siku ya leo, wewe ni Daudi. Kwa nini somo langu linasema atajenga? Mungu anasema atajenga tena nyumba ya Daudi iliyokuwa imeanguka. Maana yake nyumba ya huyu Daudi ilikuwa vizuri, alikuwa na nyumba imejengwa iko vizuri, lakini ilibomoka. Kwa ilipobomoka, Mungu anasema ataijenga tena. Ninaongea na wewe unayenisikia, nimesema wewe ni Daudi wangu siku ya leo. Yawezekana uchumi wako umebomoka, yawezekana maisha yako yameharibika, yawezekana hatima yako imebomoka. Mungu anasema atajenga tena. Watu wengi leo ni kama nyumba ya Daudi. Maisha yao ni kama nyumba ya Daudi. Biashara zao zimekuwa kama nyumba ya Daudi. Ndoa zao zimekuwa kama nyumba ya Daudi. Elimu zimekuwa kama nyumba ya Daudi. Nyumba ya Daudi ni nini? Nyumba ya Daudi ni nini? Nyumba ya Daudi ni ile hatima njema ambayo Mungu amemuumbia mtu. Nyumba ya Daudi ni hiyo ndoa Mungu aliyekupa, hayo mahusiano ni Mungu amekupa. Nyumba ya Daudi inaweza ikawa ni hicho ulichowekeza, ni mradi fulani, ni mifugo, ni biashara, ni elimu, inaweza ikawa ni watoto. Nyumba ya Daudi ni nini? Nyumba ya Daudi inaweza ikawa ni hicho kitu unachokifanya. Iko kitu unachokifanya kinaweza ikawa ni nyumba ya Daudi. Nyumba za watu wengi zimeharibika, zimebomolewa. Biblia inasema nitajenga tena nyumba ya Daudi. Maanake nyumba ya Daudi ilikuwa imebomoka, hatima ya Daudi ilikuwa imeharibiwa, maisha ya Daudi yalikuwa yamebomoka, yalikuwa yameharibiwa. Daudi ni nani? Daudi nimesema ni wewe unayenisikia siku ya leo, ni wewe mtu uliokoka, ni Ni mtu unayeamini kwa habari ya Mungu? Okay, ngoja nisome maandiko. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 ule mstari wa 16. Biblia yangu inasomeka, inasema, baada ya mambo haya nitarejea nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Anasema nami nitajenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga maanguko yake, nami nitaisimamisha, nami nitaisimamisha. Nyumba ya Daudi ilianguka, maisha ya Daudi yalibomoka. Yawezekana kila kitu kimeharibika kwenye maisha yako. Ni kweli umeolewa lakini hamna baraka ya mtoto, hujazaa. Ni kweli umeolewa lakini ndoto inapita kwenye misukosuko. Toka umeoa uchumi haujakaa sawa. Toka umeolewa maisha yamezidi kuwa magumu. Wakati mwingine mpaka unahisi huenda huyu hakuwa chaguo langu, au huenda huyu hakuwa hatima yangu. Wengine tu walipoingia kwenye ndoa mambo yaliharibika kabisa. Wengine toka wameokoka mambo ndio yamezidi kuwa mabaya kwenye maisha yao. Oh, riko rabashanto. Nimesema nyumba inaweza ikawa ni mambo yako, nyumba inaweza ikawa ni mtu. Yawezekana maisha yako yameharibika, yawezekana tumbo lako la uzazi limeharibiwa, inawezekana ikawa afya yako. Wengine wamekutana na magonjwa makubwa, wameambiwa hospitalini wana pressure, wengine wameambiwa wana sukari, wengine wameambiwa wana kansa, wengine wameambiwa wameathirika wana ukimwi. Oh, hapo nahitaji msaada wa Bwana. Katika yale mambo magumu usiyoyaweza kwa akili yako, unahitaji Mungu akusaidie. Biblia inasema nitaijenga tena nyumba ya Daudi. Historia inasema kwenye kitabu cha Isaya 38 ule mstari wa kwanza, historia inasema kwamba nyumba ya Hezekia ilikuwa imeharibika, nyumba ya Hezekia ilikuwa imebomoka, nyumba ya Hezekia ilikuwa haiko sawa. Ndipo nabii wa Bwana anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza nyumba yako, tengeneza ndoa yako, tengeneza hatima, tengeneza. Mungu anamwambia Hezekia, yawezekana kufa ukafa, lakini usife ukiwa hujatengeneza mambo. Kuna watu yawezekana wakati unawaza kufa, unawaza kunywa sumu, unawaza ukimbie uende mbali. Usikubali kukimbia ikiwa hujatengeneza mambo ya nyumbani mwako, hujatengeneza mambo ya maisha yako. Usipotengeneza mambo ya maisha yako, usipotengeneza hicho kinachokusumbua, nisikilize, pressure ni kweli itakuwa, hayo mawazo yatakuwa, hiyo hofu itakuwa, hayo magonjwa ya moyo yanaweza yakakuua. Usipokubali kutengeneza, hautakuwa salama, hautapona hata kama ukikimbia. Kinachoua maisha watu wengi ni hatima zao, ni hatima zao, ni nyumba za hatima zao. Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi sura 9 mstari wa 11, anasema nitainua tena maskani, anasema nitainua tena maskani ya Daudi yaliyoanguka. Atainua maskani. Maskani ni nyumba, maskani inaweza ikawa ni makazi, maskani inaweza ikawa ni hatima yako. Utajuaje kwamba maisha yako yameharibika? Utajuaje kwamba hatima yako imefungwa? Utajuaje kama nyumba yako imebomoka? Pale unapoona mambo hayaendi sawa, pale unapoona mambo hayaendi sawa, jua tayari nyumba yako imeangushwa, maadui wameangusha hatima yako. Umesoma na kazi hamna, umesoma na unahangaika, jua nyumba yako imebomolewa, hatima imebomolewa. Oh, umeingia kwenye ndoa, lakini toka umeingia kwenye ndoa umekutana na changamoto nyingi. Unaenda hospitalini, wakati mwingine umechelewa kuzaa, wakikupima wanasema kila kitu kiko sawa, lakini bado hujawahi kupasivu mtoto. Jua kabisa kwamba maisha yako yamefungwa. Kama unaota ndoto za kupigana kila siku, unapigana, unapigana na viumbe, unapigana na vitu vya ajabu, jua nyumba, jua maisha yako yamebomolewa. Jua maisha yako yamebomolewa. Unachumbiwa, mtu mwingine anachumbiwa kila siku, anapata wachumba, lakini hayupo tayari anayekubali kumwoa. Kila siku ana watu wapya.
Mwingine kila anapodate, anapokuwa na mtu kwenye maisha yake, anategemea huyu atanioa, huyu nitaolewa naye, huyu nitaoa. Ghafla unashangaa mtu anaondoka, anachana na wewe bila hata kukupa taarifa. Jua hapo maisha yako yameangushwa, nyumba yako imebomolewa. Umekuwa ni mtu mwenye maisha ya kupanda na kushuka, leo nacho kesho hauna. Watu wengine wamekuwa ni watu wa kupoteza, wanaona kabisa mlango wa baraka huu hapa, anaona kabisa mlango wa upenyo ni hapa, lakini kuna kitu kinatokea kinaharibu kila kitu kwenye maisha yake. Hizo ni dalili chache kati ya nyingi. Kwa msaada waweza kuomba nikuunge kwenye grupu letu la maombi, lakini waweza kunitafuta inbox nipate kuomba na wewe. Unapokutana ujumbe huu, naomba ushare kwa watu wengine wapate kufunguliwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nitaendelea sehemu ya pili ya somo hili. Mungu wa mbinguni awabariki.